رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مصيدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
Kutoa yale ambayo watu wote huwa wanajua ndo hayo waliokatazwa, kwamba ni kufunga, kuacha kula na kunywa. Funga kutomsogelea mke wako au kutomuudhi mtu. Lakini vile vile ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tunajifunza funga ili tuweze kuwa ni watu wenye kuzungumza mambo mazuri siku zote katika kila nyakati. Katika riwaya iliyopokelewa kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam kwamba akisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempigia mfano Luqman katika Qur'an na akampa hikma na ufahamu wa hali ya juu. Muarikhuna wanasema kwamba Luqman alikuwa ni katika watu weusi, alikuwa ni mtumwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumpatia hikma na akampatia cheo kikubwa mpaka akamfanya khaswa katika Qur'ani tukufu, ikapatikana sura inaitwa Suratul Luqman. Imam Sadiq alayhi salam anasema yote hayo aliyoyapata Luqman alayhi salam ni kutokana na wingi wa kunyamaza. Ilikuwa anazungumza pale ambapo pana haja ya kuzungumza, lakini alikuwa ni mwingi wa kukaa kimya, kutokuwa mwingi wa maneno. Kwa hiyo Luqman ambao muarikhuna wametofautiana kwamba ni mtume au ni abdun salih, lakini sharafu yake tunaiona katika Qur'ani takatifu, sura kamil ambayo Mwenyezi Mungu ameita Suratul Luqman. Vile vile mafunzo yake yakiwa yakipatikana katika Qur'an na maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta katika Qur'an yakawa ni juz'un min al-Qur'an, ni sehemu katika Qur'an. Kwa hiyo alipofikia Luqmanul Hakim, kama anavyosema al-Imamu Sadiq alayhi salam, ni kwamba Luqman al-Hakim alifikia hapo alipofikia kutokana na wingi wa kunyamaza, kuwa anazungumza pale panapotakiwa kuzungumza na ananyamaza pale panapotakiwa kunyamaza. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, akizungumza na sisi ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompenda mja wake, anapotaka mja wake kuwa karibu naye zaidi, alhamahu kithrata sukut, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtia ilham ya wingi wa kunyamaza. Huwa ni mchache wa maneno, lakini anakuwa ni mwingi wa kufikiria. Uchache wa maneno husababisha mwanadamu kuwa ni mwingi wa kufikiria, na pindi atakapotoa neno lake, basi Neno lake litakuwa na faida na matunda katika jamii au kwa yule ambaye aliyomzungumzisha. Hayo tunayaona kabisa katika mafunzo na sira ya Bwana Mtume na Ahlul Baiti alayhimus salam, kwamba tunaambiwa ibada kubwa ya mwanadamu katika ulimwengu huu awe ni mwingi wa kufikiria, awe ni mwingi wa kufikiria katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe ni mwingi wa kufikiria katika nafsi yake, awe ni mwingi wa kufikiria katika mazingira yanayomzunguka, ili aweze kujua Mwenyezi Mungu anataka nini na hataki nini. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu alhaq. Haya ni maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana kutokana na wingi wa kufikiria katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mazingira ambayo ameyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwanadamu kujifikiria yeye mwenyewe katika nafsi yake. Sanurihim ayatina fil afaq, tutawaonyesha alama zetu katika mbingu na anga na pembezoni mwao, wa fi anfusihim, na katika nafsi zao. Mwanadamu akijifikiria yeye ni nani, ametoka wapi, haya maneno anayozungumza ni yeye ameyatengeneza, ana uwezo wa kutengeneza maneno ya kuzungumza, aliposimama, alipokaa, anavohema, ni vipi yeye kaumbwa. Hata yatabayana annahu alhaq, hapo ndipo itakapombainikia akikaa na akifikiria katika alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo haki ya pekee, naye ndiyo muumba wa kila kitu na ndiyo mtawala wa ulimwengu wote. Kwa hiyo wingi wa kufikiria umfikisha mwanadamu katika ngazi na daraja ya ukamilifu. Mtu akitaka kufikia katika ukamilifu, basi inatakiwa awe ni mwingi wa kunyamaza na ni mchache wa maneno. Hapo anaweza kufikia katika daraja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiikusudia. Pindi mwanadamu anapokuwa ni mwingi wa kuzungumza sana, riwaya zinatueleza kwamba atakuwa ni mwingi wa kuharibu sana na atakuwa ni mwingi wa kujuta sana. Pindi anapokuwa maneno yake ni mengi, ndivyo hivyo anapopata stress ya moyo kwa muda mrefu, na anakuwa na stress ya moyo sana kuliko yule mtu ambaye atakuwa ananyamaza, kisha baada ya kufikiria ndipo anapotoa neno. Ndipo Maula al-Muwahhidin Amirul Mu'minin alayhi salam Muhammad, ambaye maneno yake ni sayyidul kalam wa kalamu sayyid, ni kwamba anasema lisanul ahmaq waraa qalbi amama qalbi wa lisanul aqil waraa lisanul ahmaq amama qalbi wa qalbul aqil waraa lisani. Ulimi wa yule mtu ambaye ni ahmaq, yani ambaye hafikirii mara nyingi sana, ulimi wake uko mbele ya moyo wake, mbele ya akili yake. Kwanza huzungumza kwanza, kisha baadaye anafikiria, nilizungumza nini? Kwa nini nilizungumza vile?
Mwanadamu huyo Al-Imamu Ali alayhi salam anamuita ahmaq, yani ni mpumbavu. Huwa anazungumza kwanza kisha baadaye anafikiria. Kwa hiyo ulimi wa ahmaq, ambaye mtu si mwerevu, sio mtu mwenye kufikiria, ulimi wake uko mbele ya moyo wake, uko mbele ya fikira zake. Kwanza anazungumza, ameshaharibu jamii, kisha baadaye anakuja anafikiria, kwa nini nilizungumza? Kwa nini nilisema? Kwa nini nisingewaza kwanza kisha ningesema? Au kwa nini nisingenyamaza? Haya yote yasingetokea. Lakini anakuwa tayari ameshaharibu jamii. Kama ni ugomvi, ameshaeneza uadui kati ya watu na maisha yamekuwa mabaya. Lakini yule mtu aqil, mwerevu, yeye akili yake iko mbele ya ulimi wake, yaani anafikiri kwanza kisha baadaye ndipo anapozungumza, na atakapozungumza huwa inaleta faida, na ikileta faida inakuwa ametoa sadaka, kama anavyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, kalimatu tayyiba sadaqa, neno zuri utakalolizungumza litakalonufaisha jamii, basi neno hilo litakuwa ni katika maneno ambayo yanafananishwa na mtu aliyotoa sadaka, ima awe ametoa zaka ambaye ni sadaqatul wajiba, au atakuwa ametoa sadaka ambaye ni sadaka ya mustahabu kumsaidia mtu yoyote. Kwa hiyo utakapozungumza maneno mazuri inakuwa ni sadaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an asema qaulun ma'ruf wa maghfiratin khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Qaulun ma'ruf, neno zuri, neno zuri atakalolitoa mwanadamu atakapowaza kabla ya kulitoa neno hilo na kutaka msamaha au kumsamehe yule ambaye alimkosea katika kuomba, ni bora kulikoni sadaka ambaye itatanguliwa au baada ya kutoa sadaka ile atamuudhi, atamuumiza yule ambaye amemsaidia kwa maneno mabaya au kwa neno zuri kwamba nimemsaidia mtu fulani. Ni neno zuri kufahamika kwamba umemsaidia mtu fulani, lakini neno hilo huwa linamuumiza yule ambaye amesaidiwa. Kwa hiyo kaulun ma'ruf, neno zuri ni bora kuliko sadaka ambaye itakayetanguliwa na maudhi na kumuumiza yule ambaye ulimsaidia kwa kumsema kwamba nimemsaidia fulani, au maisha yake pasipo mimi asingekuwa hivi katika hali hii ambayo unamuona. Kwa hiyo sisi tunafundishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kuwa ni wingi wa kunyamaza, wingi wa kufikiria. Tuwe ni wenye kufikiria kwanza na kuzungumza. Hapo saumu yako itakuwa ni katika saumu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazikubali na zitakuwa na athari na matunda katika maisha tunayoishi kila siku. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipita akakuta mwanamama akimzungumzia mwenzake kwa mabaya, akimsengenya mwenzake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akakasirika, kisha akamwambia sahaba aliyekuwa naye, mpatie chakula huyo ale. Yule mwanamama alivyopewa kile chakula akasema, mimi nimefunga.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, hiyo sio saumu, wewe hujafunga. Saumu ya kweli kweli ni kujilinda na ulimi, kujilinda na yale yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ulimi ndicho kiungo ambacho ni hatari. Kikipona, kikiwa salama, basi mwili mzima utakuwa salama na jamii nzima itakuwa salama. Na kiungo hicho kikiharibika, basi mwili wa mwanadamu utaharibika na jamii vile vile itaharibika, kama ilivyokuja katika riwaya ambayo ni mutawatir katika Ahli Sunna na Shia Ithna Asharia, riwaya inayosema inna fil jasad mudgha idha salumat saluma aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, kipande hicho kikisalimika, kikiwa salama, basi mwili wa mwanadamu, maisha ya mwanadamu yatakuwa salama, na kikiharibika, basi mwili wa mwanadamu na maisha ya mwanadamu utaharibika. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ala wa huwa lisan, na mfahamu kwamba kipande hicho cha nyama sicho kitu kingine, ni ulimi wa mwanadamu. Ni kitu hatari sana kuliko silaha, kuliko makombora ya nyuklia yote. Ufisadi wote unaopatikana katika ulimwengu sasa hivi tukiushuhudia mwanzo wake ni ulimi wa mwanadamu. Pindi anapozungumza, basi baadaye ndipo vinapofata vitendo vingine, na mpaka maisha huharibika na matatizo kutawala katika jamii na ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tunafundishwa kuwa ni wenye kuzungumza ukweli, kuleta qaulun ma'ruf, kalimatun tayyiba. Yote hayo inatakiwa tujipambe nayo ili saumu zetu ziweze kukamilika, ziwe ni saumu nzuri zenye kuleta matunda leo na kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia historia ya Amirul Mu'minin alayhi salam, Amirul Mu'minin alayhi salam pindi alipopokonywa ukhalifa, watu walimwendea wakamwambia, akiwemo Abu Sufyan na ammi yake Abbas, wakamwambia, kwa nini usimami tuende tukapigane ili tuchukue haki yako? Amirul Mu'minin alayhi salam akasema, mimi nitanyamaza, nitazuia ulimi wangu na mkono wangu wakati Waislamu watakuwa salama na Uislamu utaweza kwenda mbele, sitonyanyua ulimi. Hiyo ndio historia ya Amirul Mu'minin katika kudhulumiwa kukubwa, lakini aliweza kunyamazia, lakini akisema navumilia tu. Ni kama yule mtu ambaye amekula mfupa umemkwama katika moyo, katika koromeo, na hawezi kuzungumza machungu anayoyapata. Kwa maana Amirul Mu'minin alayhi salam alikuwa amenyang'anywa kitu kikubwa ambacho ndio saadatul insaniya, ndio utukufu wa wanadamu, lakini kwa maana Waislamu watakuwa salama, basi Amirul Mu'minin alayhi salam alinyamaza na hakuweza kuzungumza, alitulia mpaka pale subra aliyoamrishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba hapa ndo mwisho wa subra, Amirul Mu'minin aliamka na kuanza kuzungumza na kutangaza kwamba yeye ndio mwenye haki na wale ambao walichukua walikuwa hawana haki. Lakini ilikuwa ni falsafa ya kunyamaza. Laiti angesimama pale mwanzo, basi mambo yote yangeharibika na Uislamu ambao tunauona sasa hivi usingekuwa ule. Ndipo yeye mwenyewe anasema fa amsaktu ala yadi hatta raaitu raji'ata an-nas qad raja'at ila al-islam, nikajizuilia, nikazuia mkono wangu kupambana mpaka nilipoona kundi ya watu, maanake Uislamu ulikuwa umeshaharibika, wamerudi katika Uislamu na mambo yametulia. Amirul Mu'minin pale ndipo akaanza kuzungumza na kuanza kutangaza haki. Kwa hiyo sisi tunapotakiwa kuzungumza, tuzungumze ukweli, lakini tufahamu kwamba sio kila ukweli unasemwa. Unapozungumza zungumza ukweli, na sio kila ukweli unasemwa. Kuna baadhi ya ukweli utakasema, lakini utaharibu. Ni ukweli, sio uongo, lakini utakaposema huenda ukasababisha kumwagika damu au mtu kujeruhiwa au familia yako au jamii yako kuingia katika matatizo au nchi yako. Lakini pindi unapofikiria sasa hivi ni wakati gani natakiwa nizungumze, ukawaza kwanza, kisha baadaye ukazungumza, utakuwa umetoa faida katika jamii na jamii imekuwa salama na wamesalimika kutokana na shari ya maneno ambayo ulitaka kuyazungumza kabla. Allahumma salli ala Muhammad. Hivyo ndo anavyotufundisha Amirul Mu'minin alayhi salam kwamba qulu haqqan wa laysa kulli haqq yuqal, sema ukweli na sio kila ukweli unasemwa. Unaangalia sasa hivi ni sehemu gani natakiwa kuzungumza, ni maneno gani natakiwa nizungumze, ni maneno ya ukweli. Huenda ni mtu ni mnywaji pombe, ni mtu fasik, lakini pindi nitakapomwambia mtu huyu huenda akanidhuru, basi utumie hikma, unyamaze ili uweze kusalimika au kumsalimisha mwingine vile vile. Hapo utakuwa tumeenda sambamba na mafunzo ya Ahlul Bait alayhimus salam na sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina al-musamma fi as-sama'i bi Ahmad wa fil ardina bi Abil Qasim al-Mustafa Muhammad. Wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin سيما بقية الله في الأرضين الحجة بن الحسن عجل الله تعالى فرجه الشريف. ورد في دعاء الشريف: اللهم رد كل غريب. Ndugu zangu, tunaposoma duaul iftitah ambayo ni mafunzo kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam kila usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini katika kipande hiki Inapatikana ibara hii inasema, Allahumma rudda kulla gharib, ewe Mola wangu wa haki, mrudishe yule ambaye yuko mbali au aliyopotea katika macho yetu. Na katika ziara tukisema ya gharib al-ghuraba, ambaye ameenda mbali, yuko mbali, ambaye tukimuita ni al-Imam Ali ibn Musa ar-Ridha alayhi salam. Tukisema assalamu alayka ya gharib al-ghuraba, ambaye ni Imam Ridha amezikwa mbali kabisa na mji wake, mji wa babu yake au mji wa babu yake Amirul Mu'minin alayhi salam. Manake maimamu wengi, imma wa maimamu wengi na mtume wako katika ardhi ya Baqi, katika mji wa Madina, na wengine wako katika ardhi al-Kufa, ambapo katika nchi ya Iraq. Imamu Ali alayhi salam katika ardhi Kufa ambaye ni Najaf, pamoja na Nabiyuna Adam alayhi salam na vile vile Nabiyuna Nuh alayhi salam, ambapo wamezikwa pembeni ya Amirul Mu'minin alayhi salam. Katika ziara Amirul Mu'minin sema assalamu alayka wa ala dhaji'aika Adam wa Nuh, na kutolea salamu Amirul Mu'minin na wale wawili ambao wamelala pembeni yako Adam na Nuh alayhi salam. Katika ardhi ya Karbala akiwemo Al-Imam Al-Husaini alayhi salam na mashuhada wa Karbala. Katika ardhi ya Kadhimia akiwemo Al-Imam Al-Kadhim na Imam Al-Jawad. Katika ardhi ya Samarra akiwemo Al-Imam Al-Hadi na Al-Imam Al-Askari. Kote tunaona wako karibu karibu, lakini Gharibul Ghuraba ambaye ni Al-Imam Ridha alayhi salam akiwa yeye amezikwa katika ardhi ya Khurasan, mbali na miji ya mababu zake, ndipo tunasema assalamu alayka ya gharib al-ghuraba, ewe uliokuwa mbali na miji ya babu zako. Imamu wa nane Imam Ali ibn Musa Ridha alayhi salam. Lakini katika zama hizi vile vile tunaishi katika zama za upweke, zama za kuondokewa au kutomuona imamu wa zama zetu, ambaye na yeye vile vile lakabu yake ni gharib, ambaye yuko mbali, ambaye ametuacha wapweke sisi wafuasi wake. Al-Imamu al-Hujjatu al-Muntadhar ajjala Allahu ta'ala farajahu al-Sharif. Ndipo Al-Imamu Sadiq alayhi salam katika vipengele vya dua al-iftitah akisema Allahumma rudda kulla gharib, ewe Mola wangu wa haki, mrudishe yule ambaye amepotea katika macho ya watu, ambaye amewafanya watu kuwa wapweke. Ndugu zangu, sisi tukiwa ni watoto na ni familia ya al-Imamu al-Hujjatu ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif, hatuna budi sisi kuwa ni mwenye kumlilia kila siku ili Mwenyezi Mungu aweze kufanya faraj na kuishi katika zama za imamu wetu ambaye ni mwakilishi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mfano mdogo, unapokwenda sokoni, labda kwa wale ambaye wanaishi wako na watoto, unapokwenda sokoni na mtoto wako umemshika mkono, au katika mkusanyiko wa watu wengi, kisha yule mtoto akakupotea, mtoto yule atakuwa katika hali gani?
Katika mkusanyiko mkubwa wa watu. Mtoto yule atakuwa katika hali ngumu, akilia akimtafuta baba yake, kwa sababu baba yake ndiyo ambaye anaweza kumuongoza njia ili afike pale alipokusudia kufika. Mtoto atahangaika, atamshika huyu na yule, akiulizia baba yake yuko wapi, akiulizia ni jinsi gani ataweza kufika nyumbani. Na baba vile vile na yeye roho yake itakuwa haijatulia, inamtafuta mwanaye kwa hali na mali mpaka mpate, kwa sababu anajua ni pande la nyama yake, yeye ni mtu wa karibu yake sana. Akimkosa anaweza akakosa maisha au akapata matatizo. Kwa hiyo hali hii ndivyo hivyo ilivyo katika pande mbili. Sisi tukiwa ni watoto wa al-Imamu al-Hujja tumepotea katika matatizo na kuingia katika fikra tofauti tofauti ambazo saa nyingine hazina msingi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Ahlul Bait alayhimus salam. Tukiwa tumepotea, basi hatuna budi kumtafuta baba yetu, kumtafuta kiongozi wetu, tukiwa tunahisi kweli ile hali ya upweke, uko mbali na baba alafu umepotea katika watu wengi ambao kila mtu yuko na shughuli yake au yuko na fikira zake ambaye hashughuliki na wewe. Hapo ikiwa mioyo yetu kweli itaweza kufungamana na al-Imamu al-Hujja kama vile mtoto alipotewa na baba yake katika kundi la watu wengi, katika mkusanyiko wa watu wengi, basi tunaweza kuwa na mapenzi ya ukaribu, tutafute njia ya hali na mali ili kufikia ukaribu wa baba yetu na mlezi wetu na kiongozi alioachwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hali ndio hivyo hivyo ilivyo kwa al-Imamu al-Hujja, akiwa anasubiria ni lini Mwenyezi Mungu atakayeweza kumfanyia faraj ili aje aishi, aonekane, ahukumu, aishi na wapenzi wake ambaye kila siku wakisema ajala Allahu ta'ala farajahu sharif. Hapo al-Imamu al-Hujja na yeye ndio hivyo hivyo anatamani kuwa na sisi kila siku. Ndipo lakini anaposema hivyo anasema lakini tuzidi kuomba dua ili Mwenyezi Mungu alete faraj. Kuomba kwetu dua ndiyo faraja ambayo Mwenyezi Mungu atakayeweza kuileta haraka. Na yeye akiwa ni baba ambaye haghafiliki na watoto wake, akisema inna lasna muhmilina liamrikum, msizani kwamba sisi tumepuuzia mambo yenu. Kila siku tunawalinda na kuwaangalia, kila siku anawaangalia. Katika aya ambayo inasema kul i'malu sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, aya ikisema Mwenyezi Mungu anamwambia mtume awaambie watu, tendeni mtendavyo, mfanye matendo yenu mfanyavyo, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayashuhudia na anayaona matendo yenu na mtume wake na mu'minun. Mu'minun katika dhahir al-aya ni kwamba ni waumini wataona matendo yenu mnayotenda, je, ni mazuri au mabaya? Waumini wanaona. Lakini batinul aya ambaye anafasiri Imam Sadiq alayhi salam anasema almu'minuna nahnu khassa. Mu'minuna katika aya hii ni ahlul baiti alayhimus salam, wenyewe ndivyo watakavyoona matendo yenu. Kwa maana mu'minuna hawaoni matendo ya dhahir, ya batin, wanaona yale ambayo mnayotenda tu ya dhahir. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anajua sir na yale yaliyojificha.
Utakayetenda katika macho ya watu na utakayejificha ndani kwako au sehemu nyingine ambaye hakuoni mwingine, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu anaona. Vile vile na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ana habari na hayo unayofanya katika siri, vile vile na Ahlul Bait alayhimus salam. Na sasa hivi akiwemo al-Imamu al-Hujjatul Muntadhar ajala Allahu ta'ala farajahu sharif. Ndugu zangu wapenzi, katika imani ya kuamini imamu wa 12 al-Imamu al-Mahdi ni imani ambaye iko kwa Waislamu wote. Ikhtilaf ni huko amezaliwa au hajazaliwa, lakini riwaya ukirudi katika Bukhari utakuta riwaya nyingi zinaashiria kwamba ameshazaliwa. Ukirudi katika Siratun Nubala utakuta kwamba inaashiria al-Imamu al-Hujja ameshazaliwa. Sasa ikhtilafu katika Waislamu iko kwamba ni amezaliwa hajazaliwa, lakini msingi mkuu kwamba kuna kiongozi atakayekuja fi akhir zaman, atakayetawala ulimwengu huu, ambao ataujaza uadilifu na usawa baada ya kuwa umejaa dhulma na unyanyasaji na matatizo. Hiyo ni katika imani ya Waislamu. Vile vile tunaenda mbali zaidi na wale ambao sio Waislamu, ikiwemo adianu samawiya, dini ambazo zimeshushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo dini ya Manaswara, Mayahudi, Majusi. Vile vile wakiwa wakiamini kwamba kuna mwokozi atakuja mwisho wa ulimwengu huu na yeye ataujaza ulimwengu huu uadilifu, japokuwa tu tunatofautiana katika majina. Kwa hiyo sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam tunayo wadhifa mbele ya al-Imam al-Hujja alayhi salam. Haitoshi kuwa ni tumeamini tu kwamba kuna maimamu 12. Sisi tunaamini kwamba Bwana Mtume ndio kiongozi bora na ndio mbora wa ulimwengu wote, ni mbora wa viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada yake ni Amirul Mu'minin alayhi salam. Vile vile wakiwemo makhalifa 11 ambao wamepatikana baada ya Amirul Mu'minin alayhi salam. Lakini je, wadhifa wangu kwa huyu imamu ambaye naishi katika zama zake ni upi? Mimi natakiwa niweje mbele ya huyu imamu ninayeishi naye? Je, inatosha tu kuamini imamu yupo basi ikawa imeisha? Taban haitoshi. Itakuwa hatuna tofauti na wale ambao waliamini mtume yupo ni mtume, lakini hawakuweza kuishi yale maisha alikuwa akiishi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imamu ni khalifatu Rasulillah ala wajhi al-ard, ni amekaa nafasi ya Bwana Mtume. Kwa hiyo hatupasi sisi kumchukulia ni wa kawaida tu, tunaamini tu kwamba yupo. Tutakuwa hatuna tofauti na wale walioishi katika zama za Amirul Mu'minin ambao walimuona wa kawaida, mpaka Amirul Mu'minin anasema lawadidtu anni lam arakum wa lam a'rifakum ma'rifatan, natamani mimi laiti nisingewaona hata nisingewajua jinsi walivyomsumbua Amirul Mu'minin alayhi salam. Hawakumfahamu Amirul Mu'minin ni nani, na kweli hamna binadamu waliofahamu ukweli wa Amirul Mu'minin kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Ali, lam ya'rifuka illa Allah wa ana, hakukufahamu wewe, hamna mtu aliyekufahamu isipokuwa Mwenyezi Mungu na mimi. Yani Bwana Mtume akielezea kwamba hamna anayemfahamu Amirul Mu'minin na ukweli kumfahamu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Walam ya'rifuni illa Allah wa ant, na hakunifahamu mimi ukweli wa kunifahamu isipokuwa Mwenyezi Mungu na wewe. Ukisoma utaona ni jinsi gani Amirul Mu'minin alivyomfahamu Bwana Mtume, alivyoelewa ni jinsi gani Bwana Mtume ana cheo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndivyo hivyo hivyo utaona jinsi gani Bwana Mtume alikuwa akiamiliana na Amirul Mu'minin alayhi salam, kwamba ni kiongozi baada yake. Ukija kwa al-Imamu al-Hasan na Imamu Hussein, utaona Imamu Hussein alikuwa akimheshimu vipi al-Imamu al-Hasan, akiamini ni khalifa wake, ni imamu wake wakati yeye akiwa hai, akimheshimu, lakini wengine walimuona wa kawaida. Vile vile al-Imamu Sajjad hivyo hivyo. Mpaka sasa hivi sisi tunayoishi katika zama za al-Imamu al-Muntadhar, je, tunamuonaje imamu wetu? Je, tunaona kama wale maswahaba wa Amirul Mu'minin wakiwa wakimwangalia Amirul Mu'minin? Je, kama wale maswahaba wa Bwana Mtume wengine walitaka hata kumuua? Je, tunamuona kama wale wengine waliomuua al-Imamu al-Husaini alayhi salam? Inatakiwa tubadilishe mtazamo, tuelewe kwamba ni khalifatu Rasulillah, yani ndo amekaa nafasi ya Bwana Mtume kwetu sisi. Kama vile tunavyomheshimu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi inabidi sisi tumheshimu al-Imamu al-Hujja na kuleta mahusiano yetu na yeye yawe karibu, na mahusiano yetu kati yetu na yeye ni pale tutapokuwa tunafata awamiri zao na mafunzo ya Qur'an na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Moja ya mafunzo ni kwamba isipite siku hujatenga muda wa kukaa na kufanya munajat na istighatha na imamu wa zama zako, duaul ahad kila siku asubuhi, au ziyarat Ali Yasin. Tukisoma inaleta ukaribu na kuwa karibu kabisa na al-Imamu al-Hujja. Mfano, tutapigia mfano mmoja uone ukaribu wa kuwa na maasumin unavyosababisha mtu hata kufikia daraja ya uzee asiondolewe akili yake. Akili yake inakuwa bado ni safi, anafikiria vizuri, anaweza kuzungumza vizuri, akili haitomtoka. Maulama wanampigia mfano Marji Ayatullahi Wahid Khurasani. Wahid Khurasani inasemekana sasa hivi ana miaka 103, ni marji, ndio kiongozi wa hauza ya kidini katika mji wa Qum, Iran, katika maraji wakubwa, maraji wetu wakubwa. Ana miaka 103, lakini mpaka leo anasimama katika mimbar, anatoa khutba, anakuhifadhia hadithi, haachi neno moja wala mawili. Sikwambii kwamba mbele yake kuna wanafunzi kama sisi, la, ni maulama wengine ni maraji mujtahidun wako mbele, yeye ananakish na kuzijibu zile ara na maswali anayoulizwa akinakish. Lakini yote haya yanatokana na nini? Kwamba yeye alipata nuru ya Ahlul Bait alayhimus salam, aliweza kujua halawat wa ruhu kalam Ahlul Bait alayhimus salam. Kwa hiyo mtu anapopata ruhu al-Quran na ruhu kalami Ali Muhammad, akili yake inakuwa ni kamilifu. Katika riwaya ya Bwana Mtume, Bwana Mtume anasema mtu ambaye atakayefuata maneno yangu na ya kizazi changu, basi hata akifikia daraja ya uzee Mwenyezi Mungu hatatoa akili yake.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa Kwa hiyo kuwa na karibu na Ahlul Bait alayhimus salam itakupa wewe manufaa ya hapa duniani, na manufaa hayo sisi ambayo tuko katika zama za al-Imamu al-Hujja ni kuwa na istighatha, kufanya iltizam na kuzingatia maneno yao wanayotuambia, kwamba tuwe ni wengi wenye kufikiria katika aya za Mwenyezi Mungu na kuzungumza yale yanayonufaisha jamii na kutokuwa ni wingi wa kuzungumza maneno mengi. Hapo tutakuwa karibu na Ahlul Bait alayhimus salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa salli ala amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib.